Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia hatua ya kuombaomba watu pesa. Hata mimi niliwahi kupitia hiyo hatua. Yaani kuna muda unakuta unapigia kila mtu kumuomba mtu hela. Yaani nafikia muda mpaka wa kuwaomba wanaisha. Unabaki unajiuliza itakuwaje sasa. Ndio maisha, ni hatua. Lazima kila mtu apitie hiyo hatua. Ila kuna hatua ukifika pia kwenye maisha yako, ukichoshwa na hiyo hali, utafanya maamuzi magumu. Leo nataka tujifunze kuhusu kujitegemea. Naitwa Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Kujitegemea ni hali ya kuweza kumudu gharama za maisha wewe mwenyewe. Simaanishi pengine unaweza kufanya kila kitu peke yako, hapana. Kuna baadhi ya maeneo utahitaji msaada, utahitaji kuwezeshwa na kusaidiwa. Ila ni vizuri kujitegemea mwenyewe. Kwa sababu ukizoea kuwategemea watu, wale uliowazoea kuwategemea, siku wasipokuwepo utateseka sana. Kwa hiyo kujifunza kujitegemea ni mojawapo ya hekima au jambo unalopaswa kulifanya sasa hivi au wakati huu, kama endapo bado unawategemea watu wengine na unawalaumu wasipofanya hivyo, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine pia msaada sio lazima. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kukusaidia usimlazimishe afanye hivyo, na usiwalaumu watu wasipokusaidia, kwa sababu kila mtu ana mipango yake. Sasa kujitegemea huwa kuna hatua. Maana kuna watu wengine huwa wanafanya kama kisasi. Sasa sihitaji kusaidiwa na wewe, nitajua nitafanyaje. Hapana, ni hatua ndugu yangu. Ni sawa na mwanafunzi unasoma shule unasema nataka nijitegemee mwenyewe. Hapana, yani kuna muda inabidi upige pige vizinga wazazi, ndugu, uncle. Ni maisha yetu. Naelewa kama watoto tunapokuwa tunakuwa kuna baadhi ya mambo tunayafanya. Unakuta unaomba pesa ya daftari au pesa ya counter. Huku unaomba pesa ya counter, huku pesa ya counter, huku pesa ya counter. Sio jambo jema, ila ni wanafunzi alikuwa inatokea ile kwa ajili ya kuweza kukidhi haja zetu za kimaisha. Lakini ukweli ni kwamba kuna muda ile hali ya kukosa uhuru na maamuzi ya kwako mwenyewe binafsi uwe na kufanya wewe uweze kupewa maelekezo na maagizo. Hakuna kinachoichosha akili au mwili wa mtu kama kupokea maagizo kila wakati. Na ndio maana watu wengi wanapambana waweze kujitegemea ili waweze kufanya maamuzi ya kiuchumi au maamuzi kuhusu maisha yao wao wenyewe. Sasa kama endapo umeanza kujitegemea, hongera. Ila kama hauna mpango, shauri lako, endelea kuombaomba mpaka mwisho wa dunia. Ila kama umechoshwa na hiyo hali, basi nataka ufanye mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima utafute kitu cha kufanya. Lazima utafute kitu cha kufanya. Mara nyingi huwa napenda kusema kwamba ni heri uwe na kazi ya ovyo kuliko kuwa wa ovyo pasipokuwa na kitu cha kufanya. Heri uwe na kazi ya ovyo kuliko kuwa mtu wa ovyo ambaye hana chochote anachokifanya. Kwa tafuta kitu cha kufanya. Fikiria, umiza kichwa kwamba nifanye nini ili niweze kujitegemea. Kwa sababu kujitegemea kunaanza na chanzo. Tafuta kitu cha kufanya. Wewe mwanafunzi wa chuo, upo chuo kikuu, tafuta kitu cha kufanya. Jitahidi sana uweze kuichangamsha akili kwa kuweza kutafuta kitu cha kufanya. Ukipata kitu cha kufanya, ni rahisi sana kwa wewe kuianza safari ya kujitegemea. Ni rahisi sana ya wewe kuweza kutengeneza misingi ya uhuru wako wa baadaye. Kuombaomba ni fedhea. Kuomba sio vibaya, ila kuombaomba ni tatizo. Hata Mungu mwenyewe unapokuwa unamuomba kila saa, Baba naomba nisaidie, naomba nisaidie hii kitu, yeye mwenyewe anajisikia vibaya kwa sababu anaona mtoto hana imani na mimi, haniamini kwa chochote. Lakini ukimuomba mara moja na ukaamini, lazima iwe hivyo. Kwa hata kwenye kuomba pia kuna mipaka. Leo umemuomba huyu, kesho unamuomba tena, haujamlipa unamuomba tena. Hivi unafikiria huyu mtu ambaye anakusaidia anajisikiaje? Kwamba huyu mtu hanidharau, anahisi mimi sina mahitaji. Ukweli ni kwamba hata watu ambao tunadhani wana vitu au wana pesa za kutusaidia, hata wao kuna muda huwa wanakosa watu wa kuwasaidia. Ukiona umechoka kuwa ombaomba, Maana yake ni muda wa wewe kuanza kuombwa. Tunategemeana jamani. Kwa hiyo leo inaweza ikawa ni zamu yako kuombwa, kwa hiyo usijisikie vibaya, maana hata wewe pia haujawahi kuishi maisha peke yako. Kila ambaye amefika alipofika sasa hivi hajafika peke yake, kafikishwa na watu. Kuna mkono wa mtu ulihusika pale kumsaidia. Kuna mtu alifanya kitu fulani. Naelewa kuna mipaka, mtu mwingine anafanya kitu fulani ananawa mikono, hataki kufanya chochote tena, ila alifanya kwa namna fulani. Kwa hiyo hatua ya kwanza kujitegemea ni wewe kuanza kutafuta kitu cha kufanya. Hatua ya pili ni wewe kuanza kupunguza hali ya utegemezi. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda mizigo. Na hata ukiwa mzigo kwenye maisha ya mtu, jitahidi uwe mzigo unaobebeka. Maana kuna muda watu watakubeba we, alafu watakubwaga. Kwa sababu gani? Haubebeki. Unakuwa mzito kupita maelezo. Kwa hiyo jitahidi sana uwe mzigo unaobebeka. Bebeka. Unapobebwa, bebeka. Jitahidi. Ukifanya maazimio ya kuendelea mbele, basi jitahidi sana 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 sana, umaanishe. Hata kama ni kidogo kidogo, pole pole. Mungu atakusaidia mbele ya safari, maadam tu umechoka kuombaomba na unataka kujitegemea. Jambo la tatu, ni vizuri ukaweka mpango. Kwa sababu mwisho wa siku usipopanga nini cha kufanya, hautajua unahitaji nini na nini. Kwa hakikisha unaweka mipango yako vizuri kwamba nataka niache kuombaomba watu. Sasa nikiacha kuombaomba watu nitafanya nini? Kwa sababu chanzo changu pengine cha mapato ilikuwa ni kuwaomba wao. Sasa nataka niachane nao, nitaishiishi vipi? Akili itafunguka, mawazo mapya yatakuja, utapata nguvu na msukumo mpya wa kupambana wewe kama wewe. Weka mpango wa kuacha kuomba watu au pengine kupunguza idadi ya watu unaowaomba, kwa sababu hawezi kuondoa kabisa tatizo la kutokuwaomba watu. Unaweza kupunguza tu idadi ya watu ambao unatakiwa waombe. Badala ya kuomba watu 6, unaanza kuwa unaomba wawili. Baada ya hapo unapunguza na baki moja. Na pengine unaweza kuanza kupunguza ratio ya kuomba watu. Unaweza kuomba mtu mara 3 pengine kwa mwezi, huyo huyo mara mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, mwezi wa tatu, au pengine kwa mwezi mmoja umemuomba mara 5. Inachosha. Kwa hiyo punguza kiwango mpaka mtu ashangae, bwana wewe mzima bwana, kwema huko? Ah, mimi kwema. Kila kitu kipo sawa? Sawa. Jikaze. Jikaze, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafurahia wewe unapopata shida, au mtu ambaye anahuzunika unapopata shida. Watu wengine wanasema afadhali amepata shida, angalau naye ajifunze, akue. Kwa hiyo kuna wakati mwingine jikaze wewe kama wewe, umiza kichwa. Jambo lingine ambalo inabidi ulifanye unapokuwa unataka kujitegemea, washirikishe. Naamini unaweza kushirikisha watu 10, mmoja akawa msaada kwako. Bwana, mimi nahitaji sasa kutokana na hii hali ya kuombaomba, nimechoka kuombaomba, nataka na mimi niombwe siku moja, nisaidieni, nisaidieni mtaji basi, au pengine nisaidieni basi hata nafasi pengine ya kufanya kazi sehemu fulani. Fanya kazi kama hutofanya kazi tena, jitume, jitoe. Ukifanya hivyo utajikuta hauombiombi tena watu, hauwasumbui tena watu, haui kero kwenye maisha ya watu. Kila mmoja atakufurahia na kila mmoja atahitaji kukaa karibu na wewe. People will miss you only when you are doing good. Kwa hiyo ukianza kufanya vizuri, watu wataanza kukumbuka, ah, fulani, ah, ise. Utaanza kupigiwa simu, uende sehemu fulani kuna vikao, watakukumbuka kwa sababu unaonekana una unafuu fulani wa kimaisha. Lakini ukiwa mtu wa kuombaomba, kuna muda hata simu yako mtu ikipigwa kwake anashtuka kwanza, alafu anajiuliza nipokee au nisipokee. Inabidi ubadilike ili siku moja simu yako ikiita kwenye simu ya mtu, yani afurahi kuipokea na pengine apate msisimko usio wa kawaida kwamba kuna mtu kanipigia simu. Jambo lingine ambalo linaweza kusaidia kuweza kujitegemea ni kuweza kuamua. Mambo yote hayawezi kuwa kama vile unavyotaka yawe pasipo maamuzi. Kwa hiyo amua kuamua sasa hivi. Amua kuamua leo kwamba bwana, mimi kuanzia sasa hivi nataka nifanye 1 2 3. Amua mwenyewe, panga mwenyewe, amua mwenyewe kwamba sasa hivi sitaki tena hii hali, imenichosha, Imenichosha mpaka sasa, sina hamu nayo tena. Nataka niachane nayo, nianze maisha yangu upya. Ukifanya hivyo ni rahisi sana kwa wewe. Utashangaa mambo yananyooka na kila kitu kinabadilika. Haimaanishi itakuwa vyepesi wewe kuweza kumove on na kuanza upya. Itakuwa ni ngumu, lakini katika ugumu huo huo utaanza kuona ulaini mbele ya safari. Kuomba kuna shusha thamani. Kuomba kuna fedhesha. Ni vizuri ukapunguza kuomba kwako, kuomba msaada kwa watu, ili wewe mwenyewe binafsi uanze kutafuta majibu ya maswali ulionayo. Kwa sababu wakati mwingine tunachokiomba kwa watu kipo ndani ya uwezo wetu, tunao uwezo wa kufanya kile kitu. Unaweza ukaomba kwa mtu mwingine akwambia, da, sina bwana, yani aisee, pole sana, ningeweza kusaidia. Mtu kakwambia tu sasa ungefanya hivi na hivi na hivi. Ni kitu ambacho unakuwa unakifikiria. Ni vyema kama endapo utaazimia kuachana na kuombaomba, kaamua uanze kujitegemeza wewe mwenyewe. Mtegemee Mungu na jitegemee wewe mwenyewe. Lakini pia unapaswa uwe na kiasi katika kila ambacho unakifanya ili maisha yako yaweze kuleta maana. Mimi nadhani siwezi kuzungumza mengi kwa sababu imeeleweka. Kwa hiyo inabidi uachane na hii hali ya kuombaomba. Na kama kuna mtu anaombaomba sana, unaangalia tu yupo katika level gani, ni mwanafunzi. Wanafunzi wanaombaomba sana, kwa hiyo wanafunzi wana haki ya kupewa kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo kama mtu anasoma, anaombaomba ni sawa, ni haki yake. Akimaliza masomo hapo inabidi ajiongeze mwenyewe. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakuwa katika hatua fulani lakini anaomba bado. Mtu anafanya kazi lakini anaombaomba. Hiyo haileti maana. Kuna muda mtu anabaki anashangaa, wewe unapeleka wapi pesa zako? Where are you taking your money? Kwa sababu kazi unafanya lakini mshahara hauonekani. Na kuna watu wanaishi na wazazi wao. They have money. They get paid wages kila mwezi. Lakini mwisho wa siku bado anaomba. They beg, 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 beg. I say hii ni tatizo, inabidi uachane nalo kama endapo linakufika na wewe unasikitazama muda huu. Kwa hiyo acha hiyo tabia ili mwisho wa siku uweze kubadilika. Naitwa Kalungu Psychomotive. Follow me Instagram Kalungu_Psychomotive, lakini pia nenda katu follow pale kama ni mara ya kwanza Chomozani. Chomoza News Instagram, lakini pia kama ni mara ya kwanza YouTube hapa, subscribe ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata notification na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa kuhusu content ambazo tutakazokuwa tunazishare katika YouTube channel yetu. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, lakini pia kama unahitaji ushauri zaidi au vitabu vyangu cha afya ya akili, ujuzi watu, kuwa unachotaka, unaweza ukanipigia kwa namba ya simu 0755 25 60 39. Asante, nikutakie ufuatiliaji mema wa vipindi vijavyo vya hapa hapa Chomoza TV.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.